Pa Bugo Sud, wakaji wa Bugo ambao walikimbilia pa Irusangi wanakuwa na lazima ya msaada. Kwa sasa milio ya risasi inamalizika pa Bugo, inasikika kama kundi la kijeshi la Hodari lilisogezwa na kwa sasa inadhibiti kijiji mmoja ya Bugo Sud. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Nord. Tayari wahami wamefika pa Bugo Nord, ila umati ya wahami ni wingi. Mwalimu anajitahidi namna ya kuwapokea na kuwapatia wote nafasi ya kulala. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki cha leo.
Wewe ulisema kama hii gari yetu kama iko blindée.
Ndio.
Sasa basoda bote bebanakia tusindikiza ni banini? Mbona sasa bakaji betu nenda angalia mkartie zabo batanza ogopa kutuongelesha au batazana se vita inaendelee?
Bi Margarita, samani kidogo. Mambo ya usalama uniachie, ni kazi yangu. Hii escorte yote ni juu yako. Ni mesure de sécurité, sasa kisi wanasemaga musalama. Njo vile.
Yote.
Sai usalama yako wewe kiongozi ndio priorité ya kwanza.
Commandant Kalashi, priorité ni sécurité ya bakaaji bote ya Bugo pamoja na mali yao.
Bi Margarita.
Bi Marguerite, mwone sasa bongo yenye nakwaka kuma réseaux sociaux.
Nini tena unaona?
Hii masomo hii hapa. Si balikuwa banasema seme barebele ya hodari baliipiga kama mabombe yote kabomoka.
Ah.
Angalia sasa, njoo hii. Njoo hii. Si masomo yenyewe hii yenye tunaona iko bien hivi.
Ata.
Hakuna hata bombe yenye liipiga. Hakuna hata kioo yenye napasuka.
Bimwele. Na njoo
Mwogope ma réseaux sociaux.
objectif ya kuzunguluka yetu. Inafaa tujioneshe peke kwa macho situation ya Bugo kisha mashambulizi ya Hodari.
Vraiment tunajionea kabisa.
Mimi nasema kila siku wakati ya usalama mdogo inafaa kuchunguza mzuri habari zenye ziko zinatangazwa kwa mitandao ya kijamii.
Vraiment.
Adui naye anatumikishaka ile ile njia juu ya kuongeza boga mubatu.
Sasa vya kushangaza ni kuona zile habari za bongo njo zenye watu wanapendaka sana na njo zenye wanasikiaka mbio.
Di chauffeur. Stop. Na ufanye demi tour.
Yesu.
Haraka.
Nini tena
Nini tena?
Haraka mbio demi tour.
komanda?
Binakuwa tena Mungu we.
Komanda Kalashi, debi turu ya nini na japo niko na nia kufika mpaka kusoko ya
Yesu.
Bi Margarita, mimi nilikuambia kama usalama yako ndio priorité yangu.
mipaka.
Angalia. Unaona kule ngambo? Angalia kule vile. Kule haiko jeshi ya serikali ya Bugo ndio na contrôler kule. Na mimi siwezi kamata riski ya kukusogeza kule juu sijue nini ndio naweza tukuta kule mbele.
Mungu wangu, mbona kwa sababu Bugo inagabulika mara pili saa musaa? Mie kiongozi mzima wa Bugo mimi nakuwa nafasi kwa mimi napasha fika na kusipashe fika.
Shida.
Huku kote kwetusha zunguluka. Iko saa kuna ta maisha, batu abiko, manyumba zinabomolewa, Mungu wangu.
Shida.
Make kule kwenye Hodari ana kontrole njoko watu wote walikimbili.
Wala.
Bi Margarita, saa iko saa kujiuliza vya mingi mingi. Kwanza, angalia kule soko ya mipaka nako. Haiko jeshi ya Bugo ndio na contrôler kule. Shida iko tu. Na ndio maana mimi nakuomba tungelifanya mwaye yetu yote turekipere zile eneo zote zenye udara noki.
Basi mimi nakukatalia.
Komanda Kalashi, si ulisema pale mbele kama basivile biko mingi kule. Tukisema tuanze tafuta ngisi ya kuatake, maisha ya watu njo yenye taingia muhatari.
Ila iko njo shida yenyewe iko Bimwele. Ile eneo yenyewe Hodari ana okipe, njo eneo yenyewe nakulishaka Bugo Nord na Bugo Sud.
Voilà.
Bile vyote.
Na njo kwenye batu ya mingi bote biko banakimbilia. Bomake be banabakia huku ngambo ya serikali iko na kontrole, batakufa tu na njala.
Na haiko tu ile.
Mama we.
Hivi kwanza njia ya Bugo Sud na Bugo Nord inafungwa. Na njo vile na njia ya Bugo Sud na Irusangi nayo haiko tena.
Aha.
Mama o, vitu vinakuwa nguvu sasa.
Muni excuse kwanza.
Ndio.
Mzee Kasiksi mwiko naniita. Nilikuwa namwambia verifie kama Makasi iko parmi ba déplacés benye biko kule kwa balikimbilia Bugo Nord. Iko sana namuona njo maana iko naniita.
Uliza.
Allo mzee Kasiksi.
Alo Bi Margarita.
Ah, s'il te plaît, uniambie tu kama unamuona.
Hapana, malheureusement hapana kabisa. Hakuna hata trace ya Makasi huko Nord.
Eh? Mama e.
Bon, akoti kama alikuya na kengea na wengine wakimbizi me si atukukia naye. Mimi ndio niko nafanyisha identification ya watu yote huko wenye walitoka huko site me siamuona hata.
Aone mzee Kasiksi naye kule. Sawa basi mzee Kasiksi, ukikia muona, utanita tu haraka. Bimwele mpaka hivi Makasi haonekane bandu.
Na mie nilifatele maongezi yenyu Bi Margarita, pole sana. Siwe sasa kama tutamtosha wapi.
Kama alikufa, kama iko mzima. Mungu tu ndio mwenye anajua sasa. Mimi naanza kusikia boga.
Basi ni vita.
Ah.
Oui, ni nani?
Ni mie mwalimu.
Okay, chunga nifungule.
Mwalimu karibu.
Merci chérie. Ah, njoo aye hivi. Unajifungia mu bureau?
Aha. Siko hata bien chéri wangu.
Ah bon?
Sijui kama niko najisikia aye. Mimi naweza sema sina raha kabisa.
Non, s'il te plaît chérie, kama uko shida suniambie. Niambie unagonjwa?
Haiko hata bugonjwa. Niko njo na mawazo ya mingi sana tena sana. Nilijifungia na fungulo juste penzi bayaja banilete madossier za kutraiter sai na siko hata à l'aise.
Eh. Oh là là, bon chérie, unisamehe kwanza sana. Mimi najua kama jana nilikukosea sana juste kufika kwa rendez-vous yetu. Bon, vraiment chérie, pardon sana nilisahau.
Mwalimu, hai tunaweza anza sahau rendez-vous yangu. Eh? Ha, unaanza kuwa mwalimu wa mpya kwangu, eh?
Non chérie, jikaze kunielewa.
Ha. Ha.
Nilikuwa njo occupé sana nja kupokea ba déplacés kutoka Bugo Sud. Vraiment pardon sana, haiko makusudi wala négligence hapana.
Ah, okay, kama nijua wale ba déplacer. Sawa basi, mimi nakuelewa, hakuna shida.
Sawa, merci chérie kunielewa.
Sawa. Sasa mwalimu, niambie kwanza.
Oui.
Maanake tutaishi hivi vraiment? We peke kunaona gisi ah, Mungu wangu. Mbona kosa unaanza sinzilia hapa kukiti? Ha? Eh?
Eh.
Hakuta nasikia venye niko na kuongelesha.
Yeah. Samani vraiment.
Njo vya hivi mwalimu.
Ya. Kumbe make nilikuwa nishaanza sinzia hata. Ah, vraiment, samani sana chérie. Jana sikulala mzuri usiku.
Basi weye mwenye patia ba déplacer chambre yako. Angalia unaanza kosa fasi ya kulala mzuri. Ah.
Basi chérie, hata wewe peke, jitie kufasi yabo. Mubale ba déplacer kama batoto. Ai tunaweza sinzia mu chambre yangu nilale tu bien mi peke mule, kisha na wale batoto balale nje. Ningefanya vile, ningeteseka tena zaidi.
Ah, pole kwanza chéri, mimi naelewa. Pole kabisa.
Nishapoa chérie.
Sasa mon cœur, Niambie kwanza bébé wangu.
Oui chérie. Niambie.
Unaona aye tukijirattraper leo. Tunaenda fasi mwevi ya bien. Hein? Chéri, unajua? Nisha découvrir ka fasi mwevi ka bien sana. Kwenye tunaweza respirer hewa ya mzuri. Chéri, pale kuna kwa calme, eh? Chéri wangu. Ah, chéri, si niko nakusemesha.
Aha.
Hakuatana nijibia. Ah, au wenye niko nakwambia bikuintéresser. Ah, okay. Pardon basi kama mimi nakukwaza na maneno yangu.
Ah non, non, s'il te plaît chérie. Si asema ta vile. Jikaze kunielewa. Au fait, niko na kazi ya mingi sana hii masiku.
Kazi gani?
Inafaa tena nifuatilie mavuno pale kushamba ya bajeune. Mihindi na maharagi isha komala. Na nilomba rendez-vous pale kwa maire wa Bugo, juu niongee naye, nimwonyeshe magumu ya badéplacés. Inafaa tupate suluhisho haraka sana kabisa. Bona kama inawezekana aongee tena na shefu wake Margarita kule Bugo Sud.
Ah, okay. Nishasikia.
Ndio.
Sasa shida ni juu tuko napata wakati ya kuonana na watu wengine, mimi kuna sababu rendez-vous zetu.
Ah, chérie.
Bon, wende kwanza usichelewe.
Mako unasirika?
Wende sisirike, wende usichelewe.
Mbona hakuna hata gari isha simama juu ya msaada? Unacheza na batu ya Irusangi we, batu ya roho kutu.
Bitabu, mbona uko unajisemesha? Binakuwa eh?
Acha kusema hapa njala inaniregeza mie wote.
Bio dada.
Njia ya kwanza mu maisha yangu mimi nalala njala na kuishinda.
Ehe.
Niko sa tena ndalala njala juu sione hata kichezo ya chakula. Niko najiuliza kama niko na lota. Lakini kosa ni ndoto. Tena ndoto ya mubaya sana. Na sanda lamuka. Hii ndoto ya mubaya ndaikemea kwa sauti kubwa kabisa.
Haiko ndoto bibi. He, lakini Bitabu, mbona Mutoni alipita na kagabula bui ku bakimbizi bote?
Hey. Acha na jina motoni pale.
Kisha tena wewe na ukajifichika sema ya upenzi ya kuona hata kumecho.
Hey.
Shi benye tulikunywa kale kabui, mbona kalitupatia kangufu?
Nini? Mie tabu nikule vya ule
Mulozi.
Kalanga, kalanga
mulozi analeta.
Eh?
hii.
Heri maraba nikufe na njala.
Kalanga hii bandugu, inapita mubule.
Ni mzuri kisha nifanyizia mtoto wangu.
Marabo kuna maneno ya ngufu.
Shi! Paka mtoto wangu Juma ananisababu kama mie njo mama yake.
Kalanga, kalanga hii.
Yo, Bisafi. Ule mwanamke anauzisha kalanga.
Abe dade. Eh,
Kweli nitie ai, nitie ai. Mimi natafuta zimia.
ngwani muite. Leta kalanga hapa. Leta, sogelea hapa dada.
Ndiyo mama.
Ngapi kwa nauzisha kalanga?
Ikila uli 200 200 ba mama, karibu.
200 si njo desa.
Ndiyo mama.
Njo desa?
Ndiyo.
Nipimie. Kalanga ya mzuri. Kamata pesa yako.
Eh eh. Sikamate hizi pesa. Haiko makuta ya kwetu hii.
Ema, njo kusema nini? Bwana njo makuta ya kwetu hii, kamata makuta yako kule. Ah, sio tafuta kutabatirishia.
Nani?
Tabu.
Mi yangu nishaanza jikuli yangu kalanga yako.
Ema.
Tabu. Sukwe
Hata njo
Ndakufa na njala na niko na
mupole.
kabisa.
franka.
Yes.
Siwezi mama, siwezi hata bikuwa hai. Nao ogira gute. Tafuta franga unilipe, umekushaanza kula kalanga yangu tayari. Bila hivi ni polisi ndio itatuamua hapa.
Maraba Tabu weye.
Banduku, nifanye sasa eh?
Eh.
Sina franga za huko kwenu.
Ushakula kalanga kisha unasema nini?
Na kalanga yako nilishakula.
Hapana.
Mbo sawa sawa, sitaki maneno na wewe. Niuzie si kikombe yangu, nipe pesa kusudi nikulipe franka yako.
Kabisa.
Eh? Mimi najua taux de change yenye kwenu, usizani utanipita hako.
Shia, njoo kitenge gani hii? Hii hapa nitakupa 200.
Nini?
Tabu, pole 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 pole.
Kikombe yangu kabisa niishie kubea kalanga di. Shia. Unadhani nipita hako juu unaona tuko mwale ya ukimbizi. 200 200. Unajua bei ya kitenge yangu we?
Mama, ile ndio naweza nunua hii kitenge yako. Kama upendo wachi, unilipe tu karanga yangu nijiende.
Munisikilie we. Unataka nikuguse yako sai?
Basi Tabu, basi Tabu, Tabu, Tabu,
Utagusa nani? Utagusa nani?
Asea
Nilipe franga yangu.
Tabu, usiseme mingi. Unataka piganisha mutu kuvyake eh?
Basi mimi niko namuelewesha apendi sikie.
Ona sawa, okay, mi napata 200 francs ya huku kwabo.
Nipatie franga yangu.
Ndugu, kamata pesa yako.
Omwata we mama.
Aksanti sana dada, wende mzuri.
Shia, aksanti ya nini?
Asante waego.
Nikubure nyawa tupatie ikalanga.
Ehe.
Ishi we. Batu yuko abana ta roho ya huruma.
Wewe unasema tu mubaya.
Abazi ona hata kama tuko ba refugee batuone hata huruma. Ishi.
Tabu.
Abe.
Wewe unaweza sema kabisa jua kusikilia ba refugee huruma.
Si tuko ba refugee bandu. Haoni ile yenye tuko amo. Eh?
Iko sa vile jinsi ulikuwa kuna basikilia we huruma wakati walikuwa wakimbizi kule kwetu.
Unasema nini? Bisafi, sipendake mizaa ya vita. Sijipende yake yangu mizaa yako. Ah ah.
Tabu.
Njoo ae. Mbona kosa naisha pale kukula? Hmm? Usiniambie kama unaisha ile bugali yote pale vile. Na ulishi pakala pakala yote masupu.
Sasa peut-être toka wapi mwi hali? Huko unaangalia tu njo bugali, unashinda angalia situation yenyewe tuko napitia hapo hapo.
Aha, hata na mimi sina furaha. Hmm? Ikubakia humo bila habari fulani ya papi. Vraiment ni shida kabisa.
Na probleme, nishapima tumikisha connaissance zangu zote mbalimbali zenye niko nazo. Hakuna hata mmoja nipatia habari za ule mtoto. Hapa isha nipatia mawazo sana.
Nasikia sasa vile mtu kwa gonga kumulango.
Niko nagonga, Sio hapa nje funguliana kwa mlango. Enda angalia kama nani uko nagonga kule kwa mlango.
Yo, bahati gani atekwe papi. Mbona za shukuru Mungu maisha yangu yote.
Simama pale uende mfungulia mwenye kwa mlango di.
Sawa, mimi naenda.
Jambo mapapi.
Ema?
Wanako iko?
Makubwa hii. Baba papi, rafiki yako huyu.
Ah, kipasi.
Oui.
Unachofanya nini Mungu sahi? Toka hapa haraka onde.
Ema? Ema?
Toka, toka. Sipendaki tena niongee na wewe. Sipendaki.
Baba papi, tulizana kwanza.
Eh. Ah.
Usiwazie kama ile chakula yako nyiko kumeza njoo inanileta humu.
Ah.
Ah, lakini wewe unawaza mshamuka mzima saa vile mie anaweza tembea kubure.
Ah, achana na vile vyako kunichezea mandevu di. Mshamuka. Njoo nataka sema nini pale?
Niko na habari kuhusu papi.
Papi.
Abo? Karibu mnyumba basi. Sogelea huku basi utueleze.
Paki pasi. Vraiment tushangaika sana kuhusu mtoto wetu. S'il te plaît, uniambie kama iko wapi. Vraiment naweza tuenda sai sai kumutafuta. Nimuconvaincre atarudi kunyumba.
Bon, malheureusement sasa bitu navyo biko naniogopesha mie peke. Juu vitu bishakuwa compliqué mwa danger.
Compliqué ae.
Compliqué. Njoo nataka sema nini pale lakini? Huh?
Nilisikia kama papi naye alishakaingia mkundi ya jeshi ya hodari.
Oh, Mungu wangu.
Njo kwenye biko wanafanya vita kule ngambo ya Bugo City.
Papi.
Hasa bandugu bapenda. Shida ni juu hodari ya kwake tena na basoda mingi mingi mkundi yake. Njo alikamata bale bajene yote wenye walikubali kuingia mjeshi yake.
Yesu we.
Akabatia mbele mbele hata kama habakufanyaka formation moya kuhusu kijeshi.
Abo?
Sikia tu.
Me bo. Mi nayoa papia alipigana na kaziokoa katikati ya wengine.
Bo, shida
Shida gani?
Shida gani?
Siko wazi lakini.
ni juu papi aisha tuacha.
Eh?
Papi.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mamba wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama Unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.